Na kwingineko, wahudumu katika sekta ya bodaboda katika kaunti ya Kakamega wameulizwa kujiepusha na siasa na kuzingatia kazi yao ili kujiendeleza maishani. Nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Peter Ochango ambaye ni mwenyekiti wa wahudumu hao kaunti ya Kakamega amewataka wahudumu hao badala yake kuunda mashirika ya akiba na mikopo, yani SACCOS, akisisitiza kuwa lengo la bodaboda ni kusaidia vijana wengi kujikwamua kutoka katika lindi la ufukara na umaskini.
Sisi bodaboda ni sekta ambayo iko tofauti na mambo ya siasa. Siasa tuweke kando, tujenge bodaboda ifanye nini? Iende mbele, si ni kweli? Pia ningetaka chairman ambaye amechaguliwa aunganishe hii vikundi vyote ambayo nimesikia hapa, sako ya West, ya South, ya wapi, muwe na sako moja ambayo inaitwa Malava Sub County Sacco.
Ni usemi ambao umesisitizwa na mwakilishi wadi wa Chemuche, eneo bunge la Malava, Geoffrey Sikolia.
Kazi yenye chairman amepewa kusimamia idara ya bodaboda Malava nzima ni kuleta viongozi wote pamoja bila kuwa na mrengo wa siasa. Bodaboda nyinyi si wanasiasa, nyinyi ni wananchi wa kuleta amani na wa kuhakikisha sisi kama wanabodaboda tunafaidika kwa viongozi wote regardless of the parties. Boda hoye! Mimi kama mwenye area nasema hongera kwa wale wote wamechaguliwa. Let's serve the purpose yenye tumechaguliwa.
Wameyasema haya katika mkutano wa kusherehekea kuchaguliwa kwa Boniface Shinyiha kama mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda eneo la Kakamega Kaskazini kwenye soko la Malava, Shinyiha akiahidi kuweka pamoja wanabodaboda ili kufaidika kutokana na kazi yao.
Ni ukweli ya kwamba bodaboda tumechekelewa kwa wingi, tunazungumziwa mambo mabaya, lakini ni nafasi yetu kwa sababu mmetupa hii nafasi katika afisi hii tukaweze kujumuika kwa pamoja kulainisha mambo yetu ya bodaboda. Kuna mambo ambayo yanaleta matusi kwa viongozi. Jinsi mmenichagua na mmeketi na mimi na mmeniambia na mengine yamesemwa hapa, sitaruka kwa hayo. Kazi yangu ni rahisi sana, niende vile mnataka tuweze kufika ng'ambo.
Hata hivyo, wanabodaboda hawa wamelalamikia barabara mbovu eneo hilo na kutaka serikali zote mbili kuwajibikia majukumu yao.
Barabara zetu si nzuri, na kwa hivyo nataka ni si serikali zote mbili, the county government and the national government, ya kwamba waangalie maslahi ya njiani, kupunguza mambo na ajali, kupunguza mambo na kuharibu pikipiki zetu. Usipopata ajali, pikipiki inaharibika.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.